Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika ameweka wazi msimamo wa chama kuhusu tuhuma zinazotolewa na makamu mwenyekiti wa chama hicho bara Tundu Antipas Lissu juu ya masuala ya uadilifu ndani ya chama hicho. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumatatu Disemba 16, 2024 mkoani Dar es Salaam, Mnyika amesisitiza umuhimu wa kufuata taratibu za chama katika kushughulikia madai yoyote ya ukiukwaji wa maadili. Mnyika amesisitiza kuwa ni muhimu kwa tuhuma yoyote yenye ushahidi kuwasilishwa rasmi kwa mujibu wa katiba na itikadi za Chadema. Ameongeza kuwa tuhuma zinazowasilishwa na kuthibitishwa kama ushahidi zitathibitishwa na kamati kuu ya chama ambayo ina mamlaka ya kuamua iwapo swala hilo linapaswa kupelekwa kamati ya maadili au kushughulikiwa moja kwa moja. Katika hatua nyingine, katibu mkuu huyo ameonya dhidi ya kueneza tuhuma za jumla jumla bila kutoa vielezo vya wazi na vinavyoweza kuthibitishwa. Amehimiza kwamba masuala yote ya maadili yashughulikiwe kwa taratibu walizowekwa na kuepuka malumbano yasiyokuwa na tija kwa chama. Ikiwa kuna kiongozi au mtu yeyote wa Chadema anatuhuma dhidi ya yeyote, aziwasilishe ili zishughulikiwe kwa mujibu wa katiba, itikadi na maadili ya chama, na sio kutoa tuhuma za jumla jumla bila kusema bali kuna huyu anatuhumiwa na huyu ana hili na hili. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza John Mnyika mara baada ya kuweza kuona sasa hapa kunahitaji kuweza kuona ni kwa namna gani pia wanaweza kuhakikisha haya maswala wanamaliza ndani kwa ndani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.